Tunapoenda kulala, unapokuwa upo kitandani unataka ulale, kunakuwa na nguvu mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kunakuwa na malaika ambaye anakushawishi kwa kukuambia ikhtim bil khair, ikhtim bil khair ya fulan, ikhtim bil khair ya Jumaa, ikhtim bil khair ya Aisha, ikhtim bil khair. Ewe fulani, hitimisha siku yako kwa kufanya jambo zuri, hitimisha siku yako kwa uzuri. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia matendo yetu yote tunayoyafanya, ndugu zangu, yanahukumiwa mwisho wake. Kwa hiyo malaika lengo la kuja ni kukushawishi wewe kusudi uweze kuhitimisha siku yako katika njia nzuri. Mtume atuambia innamal a'malu bil khawatim, na huyu malaika hukushawishi kwa kukuambia ikhtim bil khairi, hitimisha siku yako kwa kufanya mambo mazuri. Upande wa pili ama nguvu ya pili ni ushawishi kutoka kwa sheitani. Sheitani pia anakuwa kwenye saidi nyingine ya kitanda akikwambia ya fulani, ikhtim bisayia, ihitimisha siku yako kwa kufanya mambo mabaya. Ndio pale ukajikuta aidha ukawa unafanya, aidha kuna wengine ambao wanalala kuanzia usiku mzima asikiliza mziki, kuna wengine ambao wanaangalia muharamati, wanaangalia vitu vya haramu kwenye simu zao kabla ya kulala, kuna wengine wanachati na watu ambao si halali kwao, kuna wengine wakafanya mambo mbalimbali ambayo Allah hayapendi na hayaridhii, na ikawa ni sababu mpaka wanalala wanakuja kupata na usingizi, wanarudi kwa Allah wakiwa katika hali ya kumuasi Allah, wa yaudhu billahi min dhalika wallahu almusta'an. Kwa ndugu zangu, kabla hujalala fanya mambo matatu. Jambo la kwanza, nenda kwenye ndoo yako, chukua maji, shika udhu. Jambo la pili, soma Ayatul Kursi kabla hujalala. Jambo la tatu, fanya dhikri, subhanallah, alhamdulillah,